Kutokea hapa tawi la Mpira Pesa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, maeneo ya Magomeni Mikumi, Dar es Salaam. Niko naye Brother Shabani kupiga naye mawili matatu kutoka ndani ya SFTV. Salamu alaikum Brother Shabani.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mambo yanakwenda,
Mambo tunashukuru Allah anasaidia na ametupa uzima. Tunashukuru alhamdulillah. Mengine ni ya dunia, lakini kwanza uzima. Mimi mzima wa afya, nashukuru Mwenyezi Mungu.
ubaya ubwela unaendelea.
Ubaya ubwela bado uko pale pale, na inshallah Jumatano ubaya ubwela unaelekea Ruangwa dhidi ya Namungo.
Yes, Jumatano mnaelekea Ruangwa dhidi ya Namungo, na tawi la Mpira Pesa ni miongoni mwa matawi makongwe kabisa. Ukiwa kama kiongozi, mmejiandaaje kuelekea mchezo huo?
Kazi yetu matawi ni kusaidia klabu yetu kwa hali yoyote kuhakikisha tunapata matokeo na mambo mengine ambayo yako nje ya uwanja. Kwa hiyo kuna maendeleo ya klabu, kuna nini, lakini kuna pointi tatu, hiyo ndio kazi yetu kama matawi. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa, kila mechi tunashiriki kwa 100% kuhakikisha timu yetu inapata matokeo, na hiyo ndo kauli mbiu yetu. Kwanza klabu yetu kwenye pointi tatu, mambo mengine baadaye. Kwa hiyo tumetoka ziara ya Tabora Tubabati, tumeambulia pointi 4, tumerudi Dar es Salaam, tumecheza na Tanzania Prison, Chopanga kimeenda vizuri. Kwa hiyo inshallah kesho Mwenyezi Mungu akijalia, Jumatatu tunaanza safari ya kuelekea Ruangwa ili kuwezekana tuende kupambana kwa sehemu yetu kama mchezaji wa 12 na kupitia tawi letu la Mpira Pesa. Gari inatoka kesho, tunaelekea Ruangwa.
Yes, mnakwenda kukutana na Namungo ambayo iko chini ya Juma Ramadhani Mgunda ambaye ni kwa kipindi kirefu sana amehudumu ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Anafahamu tamaduni na mila za wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna ugumu gani kwenda kucheza na Namungo ya Mgunda?
Mgunda mwalimu mzuri na tunamheshimu kwa sababu hata alivyokuwa kwetu tumeona mafanikio yake, lakini unapochawa. Kwa hiyo nimwambie Mgunda tunamheshimu, heshima yake iko pale pale, lakini nia yetu kubwa kesho hiyo Jumatano ni kupata matokeo. Kwa hiyo heshima yake Mgunda itabaki pale pale, tunamheshimu yeye, ni mwalimu mkubwa, lakini tunachomwambia, tunachohitaji kwa sasa hivi sio kumwangalia mtu ambaye tulikuwa naye, tunaangalia plani ya wachezaji wetu bora, tunaangalia plani ya mwalimu wetu Fadlu Davids bora, tunaangalia plani ya kila sehemu kwenye management yetu ya klabu ya Simba ilivyokuwa bora, ili tuhakikishe tunapata pointi tatu. Kwa hiyo heshima ya mwalimu Mgunda bado iko pale pale, hatumdharau kwa sababu ni mtu ambaye kainua vijana wengi na akafanya mpaka timu yetu imefikia kwenye malengo mazuri. Kwa hiyo kwa upande wake heshima yake itabaki, lakini sisi tunaenda Ruangwa tukiwa tunaenda kutafuta pointi tatu. Ndani ya dakika 90 Mgunda atakuwa adui yetu. Mechi ikiisha atakuwa mzee wetu na heshima yake itabaki pale pale.
Labda kwa wanavyoifahamu Simba hawatishi.
Wanaoifahamu Simba ni wengi, lakini wakija wanafungwa kwa sababu Simba ni klabu kubwa, wanaleta watu wengine zaidi ya kwako wewe, wanatengeneza plani nyingine. Kwa hiyo kuna plani nyingine ambayo tutaingia nayo dhidi ya Namungo, timu ambayo tuna misimu miwili tunaenda nao sare, tunagawana nao point nyumbani na ugenini tunagawana point. Kwa hiyo hili la sasa hivi tutamwambia tu mwalimu baba Juma Mgunda, yani katika hili atatusamehe, tunachohitaji ni pointi tatu. Na plani yetu nadhani yeye mwenyewe anaona, si mwalimu anaona timu na anajua ubora wa Pinpin Camara. Hiyo sio nje ya uwanja, tunaongelea ndani ya uwanja. Ukimwangalia Fadlu Davids ni mwalimu ambaye kawajenga viwanja, amewatengeneza wachezaji wetu vizuri na ndio maana anafanya vizuri. Lakini ndani ya uwanja huo ukimwangalia golikipa wetu Pinpin Camara, kila mtu anaona kazi anaifanya. Mpaka sasa hivi ana clean sheet 14 na kafungwa magoli nadhani magoli 6 si 5. Kwa hiyo kuna vitu vingine haina haja hata kumtafuta mchawi wala kuzungumza mengi. Juma Mgunda analijua hilo na kaacha vijana pale ambao yeye mwenyewe anawajua wanafanya kazi nzuri, kawafundisha kina Lazak Chasambi, amwafundisha wakina Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, kina Chomele Kapombe, anawaona ubora ambao wanazidi kuongezeka, wakina Chama Mfondo, anaona ubora wao. Kwa hiyo yeye mwenyewe mwalimu Juma Mgunda anajua kabisa kwamba anaenda kukutana na mnyama ambaye ana hasira kweli kweli, wa kuhakikisha anarudi heshima yake, arudisha heshima yake. Na heshima hiyo haiwezi kurudi, lazima tupate na pointi za Namungo hiyo siku ya Jumatano ili heshima yetu irudi.
Mara ya mwisho kukutana na Namungo pale Ruangwa mlitoa sare ya bao 2-2 ambazo zilipoteza matumaini ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenda katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mnarudi tena pale kwa mara nyingine tena. Hii inaweza kuwa nafasi Ya kulipa kisasi kwa kile ambacho kilitokea msimu uliopita. Kwa upande wenu
Ndo maana tunahimizana, tunasema mechi ya Namungo kwetu sio nyepesi. Nje ya uwanja Namungo ni familia na tunapendana na familia, lakini dakika 90 hata hatuna ufamilia, kila mtu atafuta point. Ndio maana tunasema sisi hamna klabu yote ambayo inatupangia matokeo sisi tuweze kupata point, lakini then inakuwa tu maneno ya watu. Ukiangalia Namungo watu wengi wanasema familia yetu, lakini kwa kuwaonyesha kwamba wale sisi kwenye dakika 90 kila mtu anakuwa serious, tunautendea haki mpira. Simba wa Ruangwa, wa Masasi, wa Newala, wa Tandahimba, wa Mikindani Chimbuli, wa Mtwara mjini, wa kila sehemu katika kanda ya kusini, Lindi na sehemu zingine. Wanajua kabisa Simba lazima waende wakiwa wametuliza akili zao na wakiwa wanajua kabisa wanapoenda. Kwa hiyo nia yetu na target yetu ni kwenda kupata matokeo tu na Mungu, hatuna lingine, na tumejipanga sawa sawa. Ndio maana hata sisi mpira pesa mechi Jumatano, lakini unaweza kuona umuhimu wa hii mechi. Tunaondoka kesho Jumatatu, ina maana tufike pale Jumatatu usiku ili kuwezekana tuweze kupambana tutakapopaweza ili tuweze kupata matokeo. Lakini hata hivyo kuna kundi lingine limeondoka jana, kuna kundi lingine linaondoka leo linaelekea Ruangwa, lakini nia yetu yote ni kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo niwaambie hata wale waliokuwa karibu na una nafasi yako na una heshima yako kuhakikisha unapambana timu yako iweze kupata matokeo ukiwa kama mchezaji wa 12 nje ya uwanja. Kupambana huko inawezekana ukafika uwanjani ukaisapoti timu yako, inawezekana ukakaa nyumbani kwako ukafanya dua ili timu yako iweze kufanya vizuri. Lakini timu yetu imejengwa vizuri na mwalimu Fadlu Davids, wachezaji wetu wako sawa sawa na wana morali ya kucheza, na imetufurahisha zaidi tumemuona mwamba Kibu Dennis karudi. Kwa hiyo hiyo nayo inazidi kutupa faraja zaidi.
mlimisi sana
Yaani kwa kazi yake tulimisi katika mechi dhidi ya Fountain, tukamisi mechi dhidi ya Tanzania Prison.
Fountain Gate.
Lakini shughuli yote tunaenda kuifanya Ruangwa kwenye uwanja uliokuwa bora ambao mtu ukipiga pasi unateleza tuna mpira, uwanja wa Kassim Majaliwa Ruangwa. Na nia yetu kwenda Ruangwa twende kupata starehe na tuwape starehe watu wa kanda ya kusini, wa Masasi na sehemu zingine. Tunawakaribisha uwanja Kassim Majaliwa, watakuja kuona mpira uliokuwa bora na watafurahi zaidi, na kila mtu atapendezewa mpira ambao watakaocheza Simba. Hauna magumashi, hauna kona kona, utapigwa mpira tu. Hakuna stori zingine zaidi ya kucheza mpira mzuri na kuwapa starehe watu wa Ruangwa.
Kwa hiyo kurejea kwa Kibu Dennis tunaweza kusema kwamba Namungo wameatimba.
Winga hatari Afrika nzima, na kila uliza Constantine na ndo watakwambia Kibu Dennis ni nani. Uliza Constantine na ndo watakwambia. Lakini achia hiyo, waulize wale faction. Sawa, watu wanamjua Kibu Dennis nani. Ukimaliza hiyo yote, nenda Libya kawauliza Al Ahli Tripoli, wanamjua Kibu Dennis ni nani. Tunataja timu ambazo zina uhai wa mpira Afrika. Hizo nchi zilizokutajia zote Kibu Dennis jina lake lipo na mabango yake yapo, kwa sababu alichokifanya kila mtu anakijua. Kwa hiyo namba moja anamjua Kibu D nani.
Hapo umewasahau.
Kwa hiyo ndio maana ujio wa Kibu Dennis tena katika timu yetu, comeback yake imetupa furaha wote na imempa furaha na uhakika kabisa mwalimu wake Fadlu Davids, ambayo nafasi yake nadhani kailikava vizuri kijana Ladack Juma Chasambi kwa kutufungia goli safi na murwa lenye ladha ndani yake siku ya mechi ya Tanzania Prison. Lakini kaka yake karudi Ladack Juma Chasambi, mwalimu ataangalia aloamka vizuri nani, weka winga Elie Mpanzu, weka winga Kibu Dennis, weka winga Elie Mpanzu, weka winga Ladack Juma Chasambi, wote unaenda kupata starehe. Ndio maana nawaambia wana kusini wote, wana kusini wote, ndugu zangu wote wa kusini, ambako ndo anatoka mwenyekiti wetu Murtaza Ali Mangungu, twendeni tukaone starehe ya timu ambayo anaongoza jemedali Murtaza Ali Mangungu, mwamba kweli kweli, inakuja kucheza nyumbani, na tutakula ming'oko pamoja na tutagonga chikandanga pamoja. Hiyo haina wasiwasi. Tutakapokuwa Ruangwa, ugali na mbazi chukuchuku, na tukimaliza hapo tunashushia maji yetu kuchota kwenye mtungi. Watu wengi hawajui mtungi, lakini Ruangwa mtungi upo, unachota maji unatoa baridi kama vile umetoka kwenye friji. Vitu vyote unaenda kuvipata Ruangwa kwa mzee Majaliwa Kassim Majaliwa.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.